Jamani, jamani, ndugu zangu wapendwa, siku zote jamani, hakuna jambo zuri kama kusali. Kusali ni jambo zuri sana. Wale ambao wako Dar es Salaam, karibuni katika shrine ya Padre Pio. Leo ni Ijumaa, huwa tuna utaratibu wetu. Ijumaa saa 9 kamili tuna ibada ya huruma ya Mungu. Saa 10 kamili tuna njia ya msalaba, tunazunguka kwenye vituo vya njia ya msalaba. Alafu saa 11 kamili tunakuabudu. Ndani ya kuabudu tunajifunza kitabu sura ya kitabu chochote tulichokichagua. Lakini kwa sasa hivi leo tutajifunza kitabu cha Ayubu sura ya 3. Nitakisoma na kufafanua. Lakini pia baada ya kuabudu kuna misa takatifu. Yaani ukiondoka hapo unanukia sala. Hakuna kitu kizuri kama kusali. Namna ya kufika hapa, unaona unatokea parokia Msimbazi kule, utaingia hapa utaona geti hapa. Naingia hapo umefika sasa. Naingia moja kwa moja shrine ya Mtakatifu Padre Pio. Ni mazingira ya utulivu ya sala. Karibu uje usali, sehemu ya utulivu. Ukifika hapa kanisa lenyewe ndio ile hapa la shrine ya Mtakatifu Padre Pio Msimbazi kwa Kapuchini hapa. Unakuja unasali. Yote tumtafute Mungu jamani. Kuna jambo zuri kama kusali. Karibuni sana. Katika kusali tutapita kwenye vituo vya njia ya msalaba. Huna haja ya kubeba kitabu. Kila kitu kiko hapa. Kwa mfano hapa ni kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Sala yake iko hapa. Sali vizuri tu. Kwa hiyo tutazunguka vituo vyote. Tunashuka bondeni, tunapanda. Baadaye tunamalizia kaburi la Yesu liko pale chini. Kalione kidogo. Hapa kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Maelezo yake yako hapa. Yesu anazikwa msalaba, anazikwa kaburini. Naona hapa maelezo yake yako hapa. Alafu kituo cha 15 tunamalizia hapa. Yesu amefufuka. Hii ni habari njema ya wokovu. Kaburi li wazi, baki kitambaa tu. Huko ni kaburini huko. Uje utulie na Yesu usali. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa.